Mwanafunzi wa darasa la sita Chekeni Salum ambaye anaandika pamoja na kufanya shughuli zake zote kwa kutumia miguu yake kutokana na kuzaliwa na ulemavu wa kutokuwa na mikono, ameibukia baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Masasi na kuomba msaada wa kusaidiwa mahitaji muhimu. Mtoto huyo ambaye ametelekezwa na wazazi wake wote wawili kutokana na ulemavu alionao, anasaidiwa na mama yake mkubwa pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkwapa anayosoma. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka Masasi mkoani Mtwara anaarifu zaidi.
Chekeni Salum ni dada mkuu wa shule ya msingi Mkwapa ambaye ametelekezwa na wazazi wake wote wawili baada ya kuzaliwa na ulemavu wa kukosa mikono mwaka 2003, na maisha yake sasa analelewa na mama yake mkubwa Asha Ali kwa kushirikiana na mwalimu wake mkuu.
Yaani mtoto huyu amezaliwa hana mikono, tumelea mpaka alivyoanza kukaa, kutambaa, kutembea, kuanza kuandikishwa shule, na mtoto anasoma lakini anaandika na unyayo.
Ulianza shule mwaka gani? 2011. Ehe, unashirikiana vipi na wenzako pale shuleni? Unashirikiana vizuri? Unaweza kusoma au kuandika? Unaandika kupitia
Chekeni Salum ni mwanafunzi ambaye amezaliwa na ulemavu wa kukosa mikono na amezaliwa mwaka 2003. Sasa hivi ni mwanafunzi wa darasa la sita. Chekeni Salum kwanza ametelekezwa na mama yake mzazi pamoja na baba yake, kwa tafsiri kwamba hawahusiki kabisa katika swala zima la kumtunza mtoto.
Madiwani pamoja na watendaji wengine katika baraza la halmashauri ya wilaya Masasi, kutokana na kuguswa na hali ya mtoto Chekeni, wamefanya harambee na kukusanya kiasi cha shilingi 1,600,000.
Tunakukabidhi hapa shilingi 1,100,000 fedha keshi, lakini kuna pesa ambazo leo pia utazipata hizo zingine 300,000 lakini 600,000. Kwa jumla ni 1,601,000 na kukabidhi mtoto huyu. Okay.
Kwa yeyote anayeguswa na hali ya Chekeni Salum anaweza kumsaidia kwa kupitia namba zifuatazo.
Tunaomba atume mchango wake kwa namba ifuatayo: 0784 58 43 21, 0784 58 43 21. Namba hii ni ya PS wa mkurugenzi.
Adam Malima, Channel 10, Mtwara.